Naam, naam. Asante. Huyu anasema swali langu la pili ni niliwahi kusikia kutoka hapo studio kwamba WAAHMADIYYA wameruhusiwa kuswali kanisani. Ufafanuzi.
Kweli unajua haya maswali tunavyojibu mara nyingi huko nje yanatafsiriwa vibaya vingine, halafu mjadala unakwenda unazua mizogo kubwa la watu. Watu wasikilize vizuri, na kama hujaelewa uliza hata mara tano.
Na ndio tunasisitiza mara kwa mara.
Kama huyu bwana uliza mara tano mara sita, uliza. WAAHMADIYYA wanaruhusiwa kuswali kwenye kanisa lolote kama hilo kanisa halitakuwa na masanamu na imewakuta dharura ya kuswali kanisani, yani kwa maana ya kwamba msikiti uko mbali au hawana mahala pa kusalia na kanisa hilo halina ugomvi na wao, limewaambia bwana, mnaweza mkasali hapa, haikatazwi. Lakini sio kwamba wanaenda kuswali swala ya kanisa, kwamba kanisa kama sehemu tu ya kusalia, na sio kanisa tusema nyumba yoyote ya ibada, liwe sinagogi la Mayahudi, liwe hekalu la Mabaniani, maadamu pasiwepo na sanamu.
Naam.
Na tulitoa mfano kwamba mwaka jana, si mwaka jana, kulikuwa na wali WAAHMADIYYA walialikwa na wale wa Sabato kwenye kongamano lao fulani, na WAAHMADIYYA walikaa pale mpaka muda wa kuswali umefika, wakawa wanataka kutoka kurudi kuja kuswali hapa msikitini.
Naam, mwaka jana. Wasali.
Lakini wale viongozi wakasema, bwana, nyinyi ni wageni wetu, kwani mnakwenda kuswali? Kwani hapa hamwezi kuswali? Wakasema sisi tunaswali popote. Kwa hiyo lile lile kanisa lao ndani wakawaandalia sehemu, wakaondoa viti na wakawekea mikeka vizuri na wakaswali. Kwa hiyo hawakatazwi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wajuila lil ardha tahuran wa masajid, nimejaliwa ardhi yote kuwa ni tohara na ni sehemu ya msikiti. Kwa hiyo kanisa linaitwa tu kanisa, lakini limejengwa msikitini, limejengwa ardhini, na hiyo kwa hiyo unaruhusiwa kusali iwapo tu halitakuwa maanake kuna makanisa mengine yamewekwa masanamu, mapicha picha na nini, hii haitaruhusiwa. Lakini kama iko tu wazi watu wanasali, au kama mahekalu kwa mfano ya Wayahudi yale yapo hayana mapicha wala nini, Muislamu unaweza ukatumia kama unaruhusiwa kusali hata kwenye chumba chako cha gesti ulichopanga, kwa nini usiruhusiwe kwenye kanisa? Kwa sababu kama umepanga hoteli kwa mfano, ambayo jana tu watu wametoka hapo wamekunywa pombe humo chumbani na wamefanya uzinzi, lakini wewe ukipanga mle Muislamu kama mgeni umekuja umepanga kwenye hoteli fulani, kuna chumba, kuna nafasi, unaswali mle wala ukatazwi. Na hapa Mtwara zamani kulikuwa na gesti moja ilikuwa ina chumba kabisa cha kuswalia, kwamba ukenda mle bwana unaulizwa bwana msikiti hapa, na ukenda mle utakuta kuna msahafu, kuna misala. Kwa hiyo kuswali bwana popote unasali, hata kama kwenye kanisa nafasi ikipatikana unaswali, lakini unasali sala yako ya Kiislamu kama wale WAAHMADIYYA waliposwali nyuma ya imamu wao Sheikh Ali Dino Tahir, walisali sala pale, na wale wa jamaa zao wa Sabato wakawa wanawasubiri, baada ya kumaliza swala wakaendelea na shughuli zao.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Na hiyo ni kutokana wao wenyewe kwanza waliwakaribisha, si mnaenda nyinyi kutia fujo.
Sio kwamba mnaenda kwamba mlivyoambiwa bwana Waislamu wanaruhusiwa kuswali basi wanaenda kwenye makanisa ya watu, asi Waislamu tumeruhusiwa kuswali hapa. Maana yake kwamba mnazo shughuli maalum zilizowapeleka pale na nafasi hiyo ipo na wenyewe wameruhusu, kwa sababu ni lile jengo linamilikiwa na watu.
Naam, naam.
Kama hamkuruhusiwa basi tafuteni namna nyingine yote. Na sala ya Kiislamu haina mazonge mengi. Unaweza ukaswali huku unatembea tu, unaweza ukaswali umekaa kwenye kiti cha basi, wala haikatazwi. Kwa hiyo nadhani ieleweke hivyo, haina maana ya kwamba sisi WAAHMADIYYA basi tumeruhusiwa tu siku na Jumapili na sisi tunaenda kanisani kusali.
Eleweke vizuri.
Hapana, tunaweza kusali kanisani kikuta kipindi cha sala, tunayo shughuli maalum iliyotupeleka kwenye kanisa hilo, na wenye kanisa lao wametupa nafasi tuswali. Hakuna uharamu sisi kuswali mle, na sio WAAHMADIYYA tu, Muislamu yeyote, kama ambavyo hakuna uharamu Mkristo kuswali kwenye msikiti ikiwa tu hatoleta vitu vingine, kwa mfano kuleta masanamu na kadhalika. Na Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakaribisha Wakristo wa Najran wakasali katika Masjidi Nabawi. Kuna msikiti bora kuliko huo tena duniani ambao Mtume ameuita akhirul masajid, ndio msikiti wa mwisho katika misikiti. Basi waliswali. Kwa hiyo tusibaguane, imani itabaki na imani yako, lakini haya mambo ya vifaa vya kufanyia ibada ni kama nyenzo tu, ni kama makulega ya kuchimbia. Huyu anachimbia viazi, huyu anachimbia miogo, lakini wote tunachimbia. Kwa hiyo misikiti, makanisa na masinagogi ni majumba ya ibada. Kwa hiyo itategemea ibada gani unafanya humo. Mwenyezi Mungu anaweza kupokea ibada inayofanywa mahala popote.
Naam, naam, asante.